Razak Shekimweri gonga Ilanfya ambaye ametumia mabavu, amejisachi mwamuzi. Kadi nyekundu, kadi nyekundu, straight red card. Aligonga kichwa kwa mara ya kwanza Charles Ilanfya, akaenda. Naam, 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 naam. Kwa marejeo ya picha sasa tunapata faida nini kilitokea. Kwa marejeo ya picha tunapata faida nini alikifanya Charles Ilanfya. Kipindi kimoja hiki kimemtosha. Faulu ya kupiga haiwezi kuwa kadi ya njano. Ruka juu. Hakuna namna ambavyo ingekuwa kadi nyingine. Bahati mbaya sana kwa Ilanfya kadi ziko mbili tu, njano na nyekundu. Kungekuwa na rangi nyingine pengine mwamuzi angemfikiria, lakini kwa sababu faulu yenyewe sio ya yellow card, hakuna namna. Ikataa ile Chota Kahole Chota, na ikiwa tena kasi imeongezeka sasa, anazidi kusogea tu, jaribu shuti la mbali lego, fantastic! Ile thunderbolt inapigwa na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli ambalo wengi hawakulitarajia kama lingeweza kutokea kwa shuti kali kwa kiwango kile. Umbali ni mrefu, lakini hiyo haikuwa sababu ya wao kutokupata goli. Hatimaye sasa wanashangilia Mtibwa baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Kapata moja tu, kaonyesha kwa nini aliambiwa aingie yeye. Moja kati ya magoli mazuri kabisa tunayashuhudia hapa. Bwana mdogo Omari Hamisi Selemani. Kichuya anaitumbukiza kubwa ndani kule, Kichuya toa nje, Mwihambi kona kona, anakwenda kupiga Namungo, zungusha ndani kule. Vedastus Mwihambi akaona usimtanie, maana Alido Kayembe alikuwa nyuma yake. Kichuya anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile maridadi, wanasawazisha jioni kabisa. Alido Kayembe, Alido Kayembe anawarejesha mchezoni Namungo Football Club. Kona ile imekwenda kutua kwenye kichwa chake, anawaambia mmeshangilia, imetosha sasa, nyamazeni. Ni zamu ya mashabiki na wananchi wa Ruangwa kushangilia katika muda ambao Mtibwa hakutarajia, ndio muda ambao wanakwenda kusawazisha Namungo Football Club. Kichwa kile hakina mbambamba, pigwa kona maridadi, katua maridadi kweli kweli, mujarabu kwenye kichwa kile cha Alido Kayembe. Amini hapa mwenyekiti pamoja na CEO wa timu, bwana vipi? Wanaambia ndo hivyo, bora moja kuliko kukosa kabisa tatu.